Ni time ingine tena tuko na CEO. Ehe, Carry Mastory jamani.
Niambie.
Wema, mambo unasemaje?
Kwema za kwako? Namshukuru Mungu.
Mji wa moto huu.
Mji wa moto tupo, tunaendelea kupambana.
Okay.
Kumaintain kuwa mjini ni kazi.
Nini kinaendelea Carry Mastory? Mbona unapendeza sana, una shine kila saa una waka waka.
Maisha tu yameamua kunikubali, kunibariki. Mimi naishi maisha yangu tu ya kawaida. Na enjoy.
Man.
Sitaki stress za kuja kupata bipolar, sijui amekuwa depression, sijui. Mimi naishi maisha low class.
Okay. Hizi message ambazo tunaziona kwenye mtandao wa kijamii za kina Petit Mani, za kina Esma ambazo zinazagaa. Ukweli wa hili jambo, huu mchongo umekaa vipi kwanza? Hebu tuanzie hapo kwa sababu lazima kwanza dada aungurume kwanza. Hata jui jambo kama hizi likaenda tu hivi bila dada kuunguruma. Si unajua tena.
Ni hivi jamani. Kwenye maisha tushawahi kusema na mbona tunaimba kila siku. Wazazi kuachana ni ngumu sana. Watu ambao walishawahi kulala kitanda kimoja, sio hata tu mara moja au mara mbili, yani kama wanandoa, kuachana ni ngumu. Kwa hiyo unapomuoa mtu ambaye ana mtoto, hakikisha unaweza kustahimili, kuvumilia. Au unasema ni mapungufu kidogo, na muda atamcheka, atajifanya mtoto hivi hivi na hivi. Sasa wale wakikutana ile mwenye face to face, ile wakiangalia ile bombastic side eye pembeni, lazima watamaniane.
Inaitwaje hiyo?
Bombastic side eyes.
Bwana bwana.
Lazima watamaniane, wale washaonana kila kitu. Unajua unaweza ukamwona mtu hivi amevaa nguo, lakini kama ushawahi kukutana naye akiwa mtupu, unamtathmini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ufikirie ni wanandoa, walikuwa wanandoa nyuma, sasa hivi wameachana. Kila mtu ameendelea, amemove on na maisha yake, wameoana na watu wengine. Bado wanamhudumia mtoto, wako vizuri, hawajagombana. Wewe unategemea nini? Wameshasahau kama tulishagombanaga nyuma, sasa hivi tunaendelea mbele. Unajua ugomvi kuna muda unafika unaisha. Baada tumeamua tumhudumie mtoto. Halafu sasa tunakutana tena, inakuwaje? Baada ya miaka mitatu minne tunakutana. Tulipoteana kama miaka mitatu minne, tumerudi tena tunakutana tena. Wewe unategemea watu watakumbushana? Ugomvi unaishaga jamani.
Jamani jamani. So hapo kwa hiyo inaonekana sasa ambaye ameshindwa kumove on ni nani? Ni Esma mwenyewe au ni Petiti au kwa upande wako unaonaje?
Pettimani ameshindwa kumove on. Pettimani ndo mchokozi wa yote. Pettimani ndo mchokozi wa yote. Ameshindwa kumove on. Ndio hivyo tena, watu wakishakuwa wanandoa ndugu yangu. Kuachana yani baada ya miaka kadhaa wakiwa wanakutana wanawasiliana vizuri, lazima tu vikombe vitagongana.
Hapo kwa hiyo ina maana ukiangalia hii issue haitajakaisha kabisa.
Hawezi kuachana kabisa. Kabisa kabisa hawezi kuachana.
Na ikitokea amechana kabisa.
Hawawezi. Ndio maana unaona kama miaka mitatu wanawasiliana kwa sababu kuna mtoto kati, yani kuna kiunganishi. Yani sijui nikwambieje.
Mbona nasikia mtoto sasa hivi sio kiunganishi tena, kwa sababu nasikia hata ule mtoto zile huduma ambazo alikuwa anapewa ni kama zimesitishwa zote.
Sasa ni kama huduma, hata Pettimani kama hahudumi mtoto wake, lakini kuna siku ataamua na kupigia tu, oya, namhitaji kumuona mtoto. Oya, na shilingi 20,000 nataka nimpe mtoto. Oya, nataka kuongea na mtoto wangu. Lazima kuna connection yoyote itakuwa inatokea, hata kama hamhudumii mtoto wake, lakini kuna namna tu nimemisi Esma, ngoja jifanye namtafuta mtoto. Sipo hizo hata kwa wanawake mbona.
Keri.
Hata Esma anataka labda nani Taraji ameenda kule kwa Pettimani. Si anaweza kumpigia nataka niongee na mwanangu.
Mbona nasikia familia inamchukia jamaa balani, itaka hata kumuona.
Maneno ya kwenye kanga. Si umeona mume huyu, mume wa sasa kaanza kuongea maneno mengi. Sina pa kwenda, na pa kwenda sehemu ya kukufikishia ujumbe ni hapa Instagram. Kaongea mwenyewe kwamba Pettimani ndo mchokozi wa kila kitu.
Bwana bwana. Kwa hiyo umezungumza na Pettimani siku za hivi karibuni?
Na sijazungumza naye. Sijazungumza.
Lakini za kweli kwamba yeye ameshindwa kumove on, lakini
Jamani, watu washalala, wazazi washalala kitanda kimoja jamani. Hiyo sio la kuongea kuhusu kumove on. Mbona hizo kesi ni nyingi sana?
kwa nani tena mwingine?
Zipo nyingi sana, watu wanashindwa kumove on, lazima wapashe viporo.
Keri.
Mjini hapa tafuta tena, ukiangalia wote mna status. Lazima watu wapashe viporo.
Okay. Naona tena nyingine hii, rafiki yako kipenzi Zailisa.
Mke mwenzangu.
Rafiki yako kipenzi jamani.
Mke mwenzangu.
Hii imekuwaje? Nani kwanza? Mbona nafuatilia kwa kina hii lakini bado sijapata.
Una uwe sura umjui?
Sura umjui Side?
Hamna. Sasa unataka kuniambia wewe?
Ah, nitakuonyesha basi.
Nani kunidhihirishia hili jamani?
Side Mnyamwezi, Side kavuta jiko, Side kaoa twiga. Unajua kuna mwanamke ukijaliwa urefu alafu ukajaliwa na weupe, utasumbua sana. Wanaume utawasumbua sana. Alafu na kashepu fulani hivi Zailisa anacho. Wewe, Manara mwenyewe pale alikuwa haongei chochote.
Kwani
Unaona Manara sasa hivi kama wanasema anaumwa, sijui kama wewe hujaona wanasema kama amepata depression kidogo akapelekwa mpaka hospitali Muhimbili. Kwani sababu ni penzi la Zailisa? Kwani ameachana na wangapi?
hamna bwana.
Kaachana na watu kibao warembo akina Rushaina, lakini pale kwa Zailisa mtoto alikuwa really. Sema ndo hivyo tu, wametofautiana.
Lakini baada ya Manara kuachana na Zailisa, mbona nilimuona Manara akiposti warembo wakali kwenye peji yake ambao kwa sasa hivi na yeye imetoweka, haionekani kabisa. Niliona akiposti warembo mbalimbali, watu wakaanza kusema baba pengine anataka kuchomoa mmoja na nini. Mbona kama wanamzidi huyo ambaye wanamsifia.
Sio kweli wewe. Alafu unajua kuna kuposti kujifariji, yani ile kujikam, tunasema kujitibu kwamba nimeachana na mtoto mkali, ngoja nijifariji niposti. Si kama Ally Kamwe. Ameachana na mke wake akajifanya na posti posti mademu wazuri wazuri wazuri, ile ni kujifariji. Lakini anaye kukubali yupi? Wewe unaweza ukampost unamshobokea, lakini anakukubali, anakupenda. Hilo ni swala lingine. Kumposti ni kitu cha kawaida, lakini huyo mwanamke unaimuona ni mrembo kuliko aliyekuwa ex wako. Je, anakupenda au wewe ndo unamshobokea? Zailisa alijitosa sana kwa Manara, akampenda vilivyo.
Sasa kama alimpenda vile, mbona ameachana naye?
Wameachana kwa sababu wameshindwana kwenye mapenzi. Kuna mambo mengi ndugu yangu.
Nani mbaya hapo sasa?
Mimi nitasema Manara tu, mimi siwezi kukaa upande wa mwanaume. Manara atakuwa na shida kwa sababu wameshaachana ndoa ngapi?
Manara kabisa.
Hii yani sijui kama ni ya 8 au ya 9. Ndoa zote zote mnaachana jamani.
Sasa Zailisa mbona nasikia hii ndoa ya tatu sana.
Zailisa ndoa yake ya 6.
Sita tena.
Ya 6. Zailisa ndoa yake ya 6 na ana miaka 26.
Miaka 26.
Akifika miaka 50 sijui itakuwaje jamani. Nachoka mimi.
Sasa huyo jamaa anaweza kumhudumia ukilinganisha na mzee mzima?
Sida na hela. Wewe unafikiria Zailisa mjinga ataenda tu kwa mtu ambaye ana hela? Sida ana hela afu mtu alokia, hataki mambo mengi.
Sasa kama ana hela na anajamini, mbona jambo limefanyika kimya kimya sasa? Kwa nini asingefanya kama alivyofanya kwa bwana mkubwa, Superdome nini, Diamond Platinumz akaja pale, mbwembwe kibao.
Sasa Side sio mtu wa show off. Yuko nyuma ya kamera. Nikupe hiyo sasa. Side hataki mambo nimemuoa Zailisa, sijui jua kali ndo anakuwa wapambe, sijui nina zile ni mbwembe, kwa sababu ukiachana naye mnaanza tena kudhiakiwa. Mlikuwa mna mbwembe. Tulijua tu ammalizi mwaka, lakini Side anataka mambo ya nyuma ya kamera. Nimemuoa Zailisa, yeye na ndugu zake wa karibu wamejua, wamethibitisha, imeisha, tunarudi nyumbani. Wewe unataka wafanye ile mambo ya jamani, ndoa gani hizo zinafanyika mbona hazidumu? Shu na mume wake Deo mmeona walifunga mwanzoni mwa mwaka huu, hata mwaka haijaishi. Mbwembwe kibao wanajifanya wana mapenzi yale mpaka mwisho. Wameachana.
Kwani Kerry ye huyu Zuu na mume wake Dr. Deo, kilichowafanya waachane ni nini?
Mwanaume anautaka umaarufu. Alafu mwanaume alikuwa hayuko kwenye ile status ya kuwaona warembo maarufu maarufu. Unajua kuna yule mtu ambaye ni unamwona ni wa kawaida amekaa cool mpole, lakini anapokutana na watu maarufu wazuri wazuri basi ana kama anaweuka tu ni mbona mzuri jamani, mimi niko na shule lakini amekutanishwa na Aisha Bwete, mbona Aisha mzuri. Amekutana na Zaiki, mbona Zaiki, yani anataka kila mtu akutane naye kwa sababu ulikuwa sio
Sasa kijonongwa. Kwa Zai kidonyonga na ile mnaweka kwenye lebo.
yuko kwenye list.
Bwana we.
Zai naye si mtata. Amoni lakini yumo.
Namweka kwenye lebo jamani.
Deo anataka umaarufu tu bwana yule, lakini inaonekana kabisa sio mtu ambaye anaweza kutulia na mwanamke kwa sasa. Alafu ndo ujana huu tena naula. Kwa hiyo ni ngumu sana ku maintain.
Najua nilizungumza na Deo Kariakoo pale, nilifuata kabisa. Akaniambia kwamba bana yeye ameshtuka tu anaona posti zinapostiwa kwamba ameachwa.
Kwamba ameachana.
Na anasema kwamba akimpigia simu anapokea. Mimi nikamwambia basi hebu mpigie simu basi na mimi nishuhudie hilo. Unaona ina ring tu. Haikupokelewa hata simu moja.
Muongo. Afu Deo ni kama mtu ambaye hawezi kucontrol pressure ya aina yoyote.
Unajua kuna mtu ambaye utampiga matukio au kitatokea kitu chochote, hata mseme nini, ana pressure, amekaa ametulia tu Mnyamwezi. Sasa Deo ni mwanaume lakini hawezi kucontrol pressure yoyote. Kwa hiyo akiona mambo mtandaoni anaenda, hey, huku jamani kuna nini, anaenda anasoma comment, jamani nimepost nimeachwa, anaenda anasoma comment. Kwa hiyo kama bado hajaweza kucontrol hivi vitu, ila akija kuweza kucontrol ndo ataweza kupata mwanamke mzuri na akatulia sasa kwenye ndoa.
Kwa ina maana wale warudiani kabisa.
Ah, wewe kurudiana ni ngumu.
Kwani Zuzu muongea naye anasemaje?
Zuchu kweli mimi sijaongea naye. Lakini nilivyomfuatilia Deo nimegundua mwenye shida ni Deo, sio Zuchu.
Kwa sababu alikuwa anataka kumcheat na nani?
Shu Eshabweti
Bwana wewe. Sasa mbona tena nikasikia tena Zai Kijionongwa naye amehusishwa.
yupo kwenye list. Sasa ndio maana nakwambia, yani yule akimwona mtu yote maarufu, si ndio labda mimi ni rafiki yake Shu. Akija hapa Shu akaja, oh mimi tukasalimiana nini nini, tukabadilishana namba, mimi nikasave. Baadaye anakuja anakunani, anakutongoza. Sio tu kwa Esha, sio kwa tu kwa Zai, warembo wote marafiki.
Lakini mbona nasikia Zai alipigiwa simu na mimi nikiwa nasikia. Deo akampigia simu Zai akapokea. Zai akasema jamani, mimi naomba ni kama mtu na kaka yake jamani. Mimi si kama dada yako jamani, kwani watu wanazusha? Alafu hapo tena wanamtaja naye Zai.
Yeah. Zai amekimbia tu.
Ametembea na Deo.
Amewakimbilia tu. Ushaona kamera ndo mambo yanakuwa mengi, lakini mngekuwa naye mnapiga naye story hivi kama sisi tunavyokaa pale kijiweni. Mbona angewaambia ukweli?
Atembea naye.
Alimtongoza tu, sio kwamba alitembea naye, alimtongoza.
Hapo akachomolewa.
Aya, Zai akukubali. Zai sasa hivi ana mwanaume wake Mchaga huyo.
Bwana bwana. Yeah?
Wanapendana hatari nikwambie.
Mwanaume Mchaga.
Mchaga huyo nakwambia. Zai akianza kututania Wachaga sasa. Chimbo nshafo. Anasema Wachaga wanamwambia mwanaume mwanamke gani anachora tattoo sasa. Sasa kwa amechora tattoo hapa ya mume wake.
Zile tattoo zile. Mchaga wapi huyo?
Sijamuuliza sasa Mchaga wa wapi ndugu yangu. Bado.
Lakini si dada marangu moja.
Mimi marangu, lakini tunakaa tunapiga story Mchaga Mchaga, lakini sijamuuliza uchaga wake ni wa wapi. Maana si Wachaga ni wengi. Sijamuuliza anatokea Uchagani sehemu gani.
Bwana bwana. Jamani, mambo ni mazito hayo.
Nachoka.
Mji ni wa moto.
Nachoka.
Kwa hiyo unaniambia kwamba Petiti kwa hii issue haitakaishi kabisa.
Haitokuja, wale hawezi kuachana kwa sababu tayari wana damu, wana mtoto. Nakupa hiyo. Yaani ni ngumu sana kwa sababu
Lakini mbona nasikia za ndani, mbona Petiti anapigwa vita sana kule upande wa familia ya Asma.
si lazima wale wao upande wa binti yao. Lazima wao upande wa Asma, hawezi kuwa upande wetu wa Petmani. Lazima wao upande wa Esma, anachosema dada sisi ndo tunachokitaka.
Kwa hiyo maana aliyeshindwa kumove on hapo moja kwa moja ni Petiti.
Kwa maelezo ya mume aliyeko naye sasa hivi Esma Jembe amesema yeye ndo anamsumbua mke wake. Petmani ndo anamsumbua mke wake mara kwa mara.
Kwa maana nataka kuniambia kwamba Diamond na Hamisa Mobetto wana
Unapenda kuyazua wewe. Kwa hiyo sijaithibitisha.
Sasa kwa mfano huu najua, ngoja nikwambie kitu kimoja Keri. Kwa mfano huu unaoniambia, ina maana kwani Diamond yeye na Mobetto sio kuwa na ukaribu?
Sio na mtoto.
Sawa. Kwa ina maana sasa hivi ni kwamba Diamond ake kweli?
Sasa hizi story nani mtafute Juma atakupa kwa undani, kwa sababu alinigusia tu mimi nikasema huyu Juma si anajua, kwa sababu mimi Hamisa namjua ndo nataka ni nani. Ila amesema amemcheki Hamisa, amemcheki Diamond. Sijui amemcheki kwa nini, ila wamemcheki hivi karibuni na amekuwa ni mtu wa kumtafuta mara kwa mara. Sasa sijajua ni anamtafuta labda kwa nini, kwa sababu ana mtoto. Huwezi kujua Juma tu anataka kuyazusha kwamba wao Hamisa anamsumbua Diamond.
Okay.
Lakini amemtafuta.
Bwana bwana.
Sijui kama kuna kitu kamtafuta hivi karibuni, hata mwezi hujaishi.
Kamtafuta. Na alivyomtafuta ikawaje?
Mimi sijajua. Mimi nimemwambia Juma tu acha story zako, sitaki kunipa mambo ya story za umbea.
Bwana bwana.
Sitaki sasa hivi mambo hayo.
Bwana bwana. Mambo ni moto.
Mambo ni mengi mjini hapa ndugu yangu. Lakini wale ni wazazi wana, yani mimi nakupa hii story, mtu yoyote ambaye ameshakuzaa na mtoto na mtu ni ngumu sana kuachana. Kwa hiyo unapoingia mwanaume unamhitaji mtu ambaye ana mtoto, hakikisha unaweza kustahimili misukosuko pale anapokuwa amelose, anapokuwa amegafilika. Kwa hiyo wewe jua ni namna gani utajicontrol.
Hivi kimfano Kerry, mtu ambaye labda anatangaza labda vita na wewe au anataka kuonesha kwamba yeye ana nguvu kuliko wewe, mtu wa design wewe hiyo, wewe unamdhibiti vipi?
Mimi kiukweli sio mtu wa kubishana na mtu. Mtu yoyote ambaye anakuja kwangu kwa nia la kugombana, sijui unajua kuna wengine hawana vya kupoteza. Mtu anaweza akakutukana akakudhalilisha. Tayari ameshakudhalilisha alafu wewe na wewe umekuwa na tempo umepanda naye. Mimi mtu yoyote anakuja kwangu mimi namwangalia. Simjibu. Akinitukana akinifanya nini namwacha kimya. Acha aonekane yeye ndo mshindi. Akaga kimya.
So kwa hii namna ambavyo unajiamini katika kuzungumza mambo mbalimbali ya siri za watu na undani wa watu, hakuna madhara yoyote labda pengine yasha kukukuta au labda mtu kukutishia hata amani na nini?
Hamna. Yaani sisi tunaongea ni maneno ya umbea kawaida tu. Sasa hivi umbea tunalipwa wewe.
Yeah.
Unajua kwenye akaunti yetu ya Instagram hatumposti mtu bila mazungumzo naye. Kwa hiyo umbea wote tunaoendesha kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunayoyaongea ni tumeshazungumza na watu wahusika.
Kwa anakupitisha kabisa kwamba bana zungumza hichi nini.
Ruka nayo, anakutumia kabisa.
Kwa hata hii kwa hiyo hata hii ya Mobetto kuwa na ukaribu na Diamond, Diamond amekupigia simu kwamba bana unaweza kuzungumza.
Sasa hiyo hatujapost. Hiyo tumekupa exclusive hapa. Nimekwambia bado yani iko chimbo.
Bana we.
Haina uthibitisho maana hatujapost. Tunatafuta uthibitisho wa post, chatting au chochote.
Kwa baada hapo chuma kina
Kitaruka.
wanamuita Kerry jamani. Mambo ni moto sana.
Niambie. Mambo ni mengi.
Bana, mimi nashukuru sana kwa timu yako. Na huyo alikuwa ni Carry Mastory. Hii ni Bongo5 Network kwa mara nyingine tena. Ni sister yetu, tumesema tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuweza kutupa updates kadhaa kwa sababu mitandaoni mambo ni moto huko. Tuko naye hapa, tumezungumza naye, ametuambia mengi. Endelea kuwa nasi kwa updates zaidi.